Ni siku ya pili ya tamasha la Majimaji Selebuka, tamasha ambalo linafanyika hapa katika uwanja wa Majimaji leo tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020. Wadhamini mbalimbali wamekuwa wakitoa vifaa vile ambavyo vilikuwa vimepangwa kutolewa kwa makundi mbalimbali. Mapema hii leo benki ya NMB wamekabidhi t-shirt kwa ajili ya wanafunzi watakaoshiriki mdahalo ambao ni sehemu ya mambo yatakayofanyika ndani ya tamasha hili la Majimaji Selebuka. Hapa viongozi wa NMB mara baada ya kukabidhi vifaa hivyo kwa mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka Lina Frida Rwezaula, walikuwa na haya ya kusema.
Na t-shirt hizi tumezitoa kwa ajili ya tamasha la Majimaji Selebuka ambapo tunashirikiana nao na ili kuendeleza utalii wa mkoa wa Ruvuma, lakini vile vile wanahamasisha ujasiriamali, wanahamasisha michezo kwa wanafunzi na kwa watu wazima. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tukiwa kama ni wadau wa jasiriamali, tukiwa kama ni wadau wa wanafunzi, tumeona tuweze kushirikiana nao ili tuweze kuwapa support na waweze kufanya tamasha hili liweze kuwa zuri zaidi.
Mimi nitoe heshima, nitoe kuwahamasisha watu mbalimbali wa manispaa ya Songea, kwa maana ya tamasha la Majimaji Selebuka ni moja ya matamasha makubwa ambayo yatawapa nafasi kujifunza mambo mengi hasa ya kifedha, elimu ya fedha, lakini pia ni jinsi gani taasisi yetu inahusika na kutoa mikopo tena yenye riba nafuu, lakini zaidi na huduma zetu nyingi nzuri, kwa maana ya kwamba sasa hivi benki tupo katika mifumo ya kutumia digitali. Jinsi gani anaweza akawa nyumbani kwake akafanya miamala mbalimbali, jinsi gani anaweza akiwa nyumbani kwake pia akaweza kuwahudumia walio mbali kupitia tu simu yake ya mkononi. Vivyo basi, si tamasha la kukosa. Kila aliye jirani na asiye jirani amtaarifu mwenzake kufika katika tamasha hili.
Hapa Ruvuma TV kapata fursa ya kuzungumza na mratibu wa tamasha hilo.
Kwa niaba ya Songea Mississippi Foundation ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa NMB, lakini pia na wana NMB wote kwa sapoti kubwa ambayo wametupatia kwenye tamasha hili la Majimaji Selebuka mwaka 2020. Kwa sapoti yao inatusaidia, tunaweza kufanya tukio la mdahalo likaenda bila shida yoyote, na pia kutokana na hizi t-shirt hata watoto wenyewe watajisikia vizuri watakapokuwa wamezivaa katika tukio la mdahalo ambalo litafanyika tarehe 13 na 14.
Majira ya mchana, LATRA wao wamedhamini mashindano ya mpira wa miguu kwa bodaboda. Hapa wanakabidhi vifaa vya michezo kwa timu nne zilizofuzu kuingia katika hatua ya nusu fainali ambazo ni Majengo, City Center, Ruhuwiko pamoja na Matarawe FC.
Kikubwa ni kwamba tuna shughuli za Majimaji Selebuka, na moja ya shughuli ambayo tunayo hapa ni mashindano ya vijana wetu hawa wanaosha pikipiki ambao sisi kama mamlaka ni wadau wetu kwa sababu tuna wadhibiti. Na leo hii tumekabidhi jezi kwa timu nne ambazo zimefuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Tunatarajia leo tutakuwa na mechi mpaka kufikia fainali. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tunataka vijana ambao tumewapa jezi wakashindane kwa ari kabisa, lakini zaidi tuko hapa tunatoa elimu na kusema masuala mazima ya usalama barabarani, kuzingatia masharti ya leseni za usafirishaji. Kwa hiyo wiki hii yote tutakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu, kutoa leseni kwa waendesha pikipiki na kuelimisha umma ambao wanatumia barabara, hasa hasa wanaotumia huduma za usafiri wa bodaboda na usafiri mwingine wa umma.
Joseph Mapunda ni miongoni mwa wanakamati wa kusimamia mpira wa miguu kwa bodaboda. Yeye anasema anaishukuru LATRA kutokana na vifaa hivi vya michezo ambavyo vimefanya vilabu shiriki vya bodaboda kupata vifaa vya michezo.
Tunatoa shukurani kubwa sana kwa taasisi ya LATRA ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Sumatra, sasa ni LATRA, kwa kazi nzuri mlioifanya, kwa msaada mlioutoa, kwa sababu hakuna asiyejua vitu vya yaani michezo ni gharama, mpira wa miguu ni hela. Sasa msaada mliotoa wa jezi hizi timu utaheshimu sana, utafanyia kazi inayotakiwa kwa mashindano ya Majimaji Selebuka na mashindano mengine.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa endelea kubaki hapa. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Pita pia katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV Online, bila kusahau kunifollow mimi official Shehani underscore watoka zamani.